Nimewaita leo kuwapa taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga Januari 23, 2024 majira ya jioni, kwa maana siku ya jana, tulipokea taarifa huko maeneo ya Mji Mpya, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga, mtoto mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 3 na miezi 8 alitekwa na mtu asiyefahamika. Mtoto huyo alikuwa anatoka nyumba za jirani kucheza. Baada ya kutolewa taarifa hiyo, operation kali na uchunguzi ulianza kwa ajili ya kumfuatilia mtoto huyo. Baadaye mzazi ambaye alitoa taarifa kituo cha polisi alipokea simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa hafahamiki kwa kipindi hicho, akimdai atoe shilingi 1,500,000 ili aweze kumwachia mtoto huyo, na asipomwachia basi atamzuru mtoto huyo. Uchunguzi na operation kali ilianza ya kumfuatilia mtoto huyo, ambapo mnamo tarehe 25 mwezi huu wa kwanza 2024 majira ya mchana mtoto huyo aliweza kupatikana katika kitongoji cha Sagama A, kijiji cha Kwamkono, tarafa ya Sindeni, wilaya ya Handeni. Askari waliokuwa wakifuatia tukio hiyo walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Ramadhani Adinani MBANO, ana miaka 21. Huyu ni mkazi wa Manundu Korogwe, akiwa na mtoto huyo. Mtoto sasa hivi tunavyozungumza amepelekwa kwa wataalamu kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuona kama ameathirika, na baada ya uchunguzi huo kukamilika atakabidhiwa kwa wazazi wake. Aidha, taratibu nyingine za kisheria zinaendelea kufanyika ili kukusanya ushahidi wa kutosha kumfikisha mtuhumiwa mahakamani aliyetenda kitendo hicho. Wito. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto kuwa karibu na watoto wao ili kuwaepusha watoto wao wasiingie katika vitendo vya watu wenye nia ovyo kama vile kubaka, kulawiti na makosa mengine ambayo watoto wamekuwa wakiathirika nayo. Kwa hiyo tunawataka wazazi waangalie watoto wao hasa pale wanapowaacha na wafanyakazi, basi waache katika mazingira ambayo watoto watakuwa na ulinzi wa kutosha. Nawashukuruni sana, naiombea nchi yangu.